Bana, story ambayo sasa hivi imekuwa kitrend ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya msanii Alikiba, ama unaweza kusema ambacho amekitimiza kwenye ndoto yake, kwa sababu Alikiba kwa muda mrefu sana ndoto yake akiwa anaitamani kuikamilisha, lakini siku ya leo basi ameweza kuikamilisha. Ni kitu ambacho kwa muda mrefu sana Alikiba ametamani kukifanya, lakini uwezo ulikuwa ama muda ulikuwa ni bado, lakini kwa siku ya leo ameweza kufanikisha. Kwa hiyo kwa siku ya leo Alikiba ni siku yake ya furaha, kwa sababu ameweza kutimiza kile ambacho alikuwa anatamani siku zote aweze kukamilisha, na leo ameweza kutimiza. Kwa hiyo siku ya leo Alikiba anasikia furaha muda wote, sababu ameweza kutimiza kile ambacho alikuwa anatamani siku zote aweze kukifanya. Alikiba siku ya leo ameweza kuonyesha msikiti ambao ameweza kujenga kwa pesa yake, ameweza kutimiza ile ndoto yake, kwa sababu moja ya ndoto ambayo Alikiba alikuwa nayo ni kwamba kabla hajaondoka hapa duniani basi aweze kufanikisha kujenga msikiti, msikiti ambao utakuwa ukitumika na watu mbalimbali hapa duniani hata kama akiondoka hapa duniani. So siku ya leo Alikiba ameweza kuonyesha msikiti huo ambao huko maeneo ya Tabata, Dar es Salaam. So, siku ya leo ni siku fulani hivi ambayo kwa Alikiba ni siku ya furaha, kwa sababu ameweza kukamilisha kile ambacho alikuwa anatamani siku zote kuweza kukifanya, na leo ameweza kukamilisha na ameweza kukabidhi msikiti huo kwa waumini walioko maeneo ya Tabata kule, ili waweze kuanza kutumia. Kwa Alikiba tunafahamu kabisa kwamba Alikiba ni Muislamu na ameweza kutimiza ndoto yake ya kujenga msikiti, na leo ameweza kukabidhisha msikiti huo kwa Waislamu ili waweze kuanza kuutumia kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hivyo tunaweza kusema kwamba 2020 Alikiba ameweza kuanza vizuri, kwa sababu ameweza kutimiza ile ndoto yake ya muda mrefu, ameweza kutimiza. Lakini pia hiki ambacho amekifanya Alikiba ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu ni kitu ambacho akifutiki, yani kwamba hata ikae miaka mingapi basi Alikiba kitu hiko tayari kimeingia kwenye kumbukumbu zake za maisha. So sasa hivi naweza kusema kwamba moja ya wasanii ambao wameweza kufanikisha kujenga sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi Alikiba tunaweza kumtaja kwa sababu ameweza kuzindua ama kuonyesha msikiti huu ambao upo maeneo ya Tabata. Watu wengi sana wameweza kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa, kitu ambacho kitakuwa kikiendelea kuwepo na kukumbukwa kwenye maisha ambayo Alikiba ameweza kuishi hapa duniani. Lazima watu wamkumbuke hata kama leo hii akaondoka. Of course hatuombei aondoke, lakini ni kitu ambacho ameweza kukifanya kikubwa na kitu ambacho hakitokuja kusahaulika. Kwamba Alikiba kitu fulani aliweza kufanya akiwepo hapa duniani na vitu kama hivyo. So Alikiba amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kufanya kitu kama hiko, lakini akiwemo pia Diamond pia aliwahi kufanya ama ameshawahi kufanya kitu kama hicho, lakini Alikiba naye sasa hivi ameweza kufanya. So ni kitu kizuri ambacho ameweza kukifanya na watu wengi wamezidi kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Mara nyingi sana Alikiba tukimuona akiwa katika mahadhi ya dini sana, na hivyo tukaamini kabisa kwamba ipo siku Alikiba ataweza kutangaza kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani aweze kufanya kitu ambacho aweze kama kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipato ambacho amekipata. Na hivyo Alikiba siku ya leo ameweza kukamilisha ndoto hiyo, ameweza kuonyesha msikiti huo ambao umeanza kutumika of course leo, kwa sababu katika video ambazo zimeweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii na picha ambazo zimeonyesha msikiti huo, basi imeonyesha kabisa watu wameanza kuutumia. Kwa hiyo kwa siku ya leo ilikuwa ndio siku rasmi ya kuonyesha kwa Tanzania wote ili waweze kufahamu kwamba Alikiba bwana ameweza kufanya kitu fulani, Alikiba ameweza kujenga msikiti kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Alikiba tunampongeza sana kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu sio wote ambao wanakumbuka kufanya hivi. Alikiba ni mmoja wa watu ambao wamekumbuka na kurudisha shukrani zao kwa design hii ya kwamba watu waendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu ili mambo mengine yaendelee, kwamba watu wasijisahau na watu wasiwe na uhaba wa sehemu za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba aweze kujenga msikiti ambao utatumika milele na milele na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Alikiba ameweza kufanikisha jambo kama hilo, jambo ambalo lilikuwa kwa muda mrefu Alikiba ameelekea maishani mwake kwamba lazima alifanye, na leo ameweza kukamilisha. Kwa hiyo pongezi kwake kwa kile ambacho amekifanya. Lakini hapo hapo watu wengi wameanza kusema kwamba Alikiba umemuiga Diamond, Alikiba hivi, kwa sababu mara nyingi tunaona watu wengi wakiwa Alikiba akifanya kitu lazima ahusishwe Diamond, lakini pia Diamond pia akifanya lazima ahusishwe Alikiba. So ni kitu ambacho sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kimekuwa kizungumziwa kwamba Alikiba ambacho amekifanya ameiga kwa Diamond, kwa sababu Diamond ndo mtu wa kwanza kukifanya. Lakini kitu ambacho kimefanyika ni kwamba kila mtu amefanya kwa wakati wake, kwamba Alikiba alikuwa kwenye process kwa kufanya kitu kama hiko, lakini ameweza kupata pesa na ameweza kukamilisha. Lakini watu wameanza kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Alikiba amemuiga Diamond, kwamba Diamond ndio mtu wa kwanza kuanza, lakini yeye amefuata. So kila mtu anaongea la kwake, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii bwana, kila mtu anatumia bando lake. Kwa hiyo kila mtu anatoa comment mbalimbali. So Alikiba kitu ambacho amekifanya ni iko. Kwa upande wako pia utaniachia comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia watu wameanza kudiss kwa kile ambacho Alikiba amekifanya kwamba ameiga na vitu kama hivyo, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana kitu ambacho anatamani kuongea. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kuongea. Kwa hiyo watu wamezidi kuongea hivyo kwamba Diamond ndo mtu wa kwanza kufanya, lakini Alikiba ndo mtu wa pili kufanya, kwa hiyo ameiga na vitu kama hivyo. Lakini Alikiba kwa siku ya leo ni siku ambayo ana furaha kweli kweli, kwa sababu ni kitu ambacho amekifanya kikubwa kwenye maisha kama nilivyokuambia, na kitu ambacho watu wengi hawajawahi kufanya, lakini yeye ni mmoja wa watu ambao wameweza kufanikiwa kufanya. So kwa upande wake anahisi kabisa kwamba yuko kwenye wakati mzuri kabisa, wakati ambao alitamani muda wote aweze kutangaza, lakini hakuweza kukamilisha. Kwa hiyo leo ameweza kukamilisha na ameweza kuambia Watanzania wote kwamba ameweza kukamilisha swala kama hilo. Kwa hiyo sasa hivi Alikiba ni mtu ambaye ameweza kuingia kwenye orodha ambayo ya watu ambao wameweza kufanikisha kujenga sehemu ama kujenga msikiti ambao utakuwa ukitumika kama sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrendi. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrendi, lakini pia endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu muda wote na wakati wote ambao tutakuwa tumekuwekea hapa hapa. Cha msingi ni kugusa tu alama ya kengele ambayo kusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu.